Wakati wa kufanya maamuzi sahihi na ya busara ni sasa, wakati nafasi hiyo ingalipo. Tutende kwa uaminifu, tumrudishie Mungu vilivyo vyake, tumpe Mungu sehemu yake, yeye aliyeviweka kwetu akitarajia kwamba tutavitunza na kumpa iliyo sehemu yake, na tutende hivyo kwa uaminifu. Lakini pia tuitumie vizuri nafasi ambayo Mungu anatupa.
Umetutoka Baba, kipenzi chetu, umetutoka Baba, Baba yetu, askofu wetu Baba, oh, umetuachia huzuni, umetuachia majonzi, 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 umetuachia huzuni Baba yetu, tunalia tunaomboleza kwako. Oh, simanzi, oh, oh.
Tutende kwa uaminifu, tumrudishie Mungu vilivyo vyake, tumpe Mungu sehemu yake, yeye aliyeviweka kwetu akitarajia kwamba tutavitunza na kumpa iliyo sehemu yake, na tutende hivyo kwa uaminifu. Lakini pia tuitumie vizuri nafasi ambayo Mungu anatupa ya kurekebisha maisha yetu, tukitambua kwamba saa yaja ambapo nafasi hiyo itafikia ukomo wake. Kweli Mungu ni mvumilivu, lakini uvumilivu kuna siku utafika ukomo.
Kweli umetoweka Baba, umezima kama mshumaa Baba yetu, umetoweka kama moshi Baba yetu. Kweli umetutoka Baba yetu, umezima kama mshumaa Baba yetu.
Kibinadamu ni ngumu kushukuru kwako Baba, ila umesema tushukuru kwa kila jambo, nasi leo tunasema asante. Wewe ni Baba, ah, ah, wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Ni kweli tumeona kwa macho, tumeshuhudia ulivyosimamia misingi ya kanisa letu, ulivyodumisha umoja, amani na upendo katika kujenga mwili wake Kristo. Migogoro ulitatua bila woga, ulisema amani kudumisha watu kupendana.